Halmashauri hii chini ya uongozi wa ndugu Komba, leo awamu hii tunatoa zaidi ya milioni 500. Kwa nini tunatoa zaidi ya milioni 500? Sababu ziko mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba baraza la madiwani na hao watendaji walioko mbele yenu wamekuwa makini sana kuhakikisha makusanyo, maana hizi fedha hizi zinazotolewa leo hazikutoka hazina, hazikutoka Dodoma, wala hazikuidhinishwa na bunge huko, wala hazikutolewa na sijui benki kuu au wapi. Ni mapato yetu ya ndani hapa. Ni kwamba madiwani pamoja na watendaji hao wamesimamia makusanyo yakakusanywa, na hizo fedha sasa ndizo zinakuja kwenu. Kama wasingalikusanywa, maana yake pengine mngepata tu mkopo wa milioni 80. Leo mnapata milioni 500, ni kwa sababu madiwani hawa wamefanya kazi nzuri. Na hii ni awamu ya kwanza. Awamu nyingine mwezi wa 4 zingine zitakuja. Wale ambao hawajapata mkopo awamu hii ya kwanza watapata na wenyewe mwezi wa 4. Kuna kata zingine hazijapata hapa, kata karibu 2 watapata na wenyewe kuanzia mwezi wa 4. Sasa haya ni matunda ya uongozi unaowajibika, uongozi wenye nidhamu, uongozi unaoheshimu watu. Kwa hiyo Wanasongea hawakukosea kumpata ndugu Komba kuwa mwenyekiti wa madiwani wote. Mungempata mwenyekiti mwingine, cha kwanza ni madiwani kulipana posho. Mara wana safari ya kwenda Moshi kwenda kujifunza jinsi ya kufanya usafi. Nimeshawahi kuona kuna watu wanafunga safari, wanalipana posho, wanaweka mafuta kwenye magari yao, wanawekana night kwamba tukitoka hapa tutalala Njombe, na tukitoka Njombe tutalala Dodoma, tukitoka Dodoma tutaenda kulala Moshi, na tukifika Moshi siku ya kwanza tunajifunza namna ya kufanya usafi. Kila diwani analipwa posho milioni 2, milioni 2.5. Komba na wenzake hawafanyi mambo hayo. Wanasema hatuendi kujifunza masuala ya usafi, na sisi wenyewe tunajua kufanya usafi. Hiyo hela tunaibana, baada ya kununua mafuta, baada ya kununua vipuli vya magari, baada ya kulipana posho, ziende Muhukuru, ziende Mpandangindo, ziende Liganga, ziende Matimila, kwa wananchi ninyi hapo. Leo hapa mheshimiwa mbunge hayupo, lakini tulizungumza naye. Mimi jana nilimtafuta, kamwambia tuna shughuli mheshimiwa mbunge, shughuli kubwa tu ambayo ni matunda yako wewe mwenyewe. Kwa sababu mbunge anafuatilia kila kinachofanyika kwenye jimbo lake. Ukiona mbunge anafuatilia kila kinachofanyika kwenye jimbo lake, maana yake anawajali wananchi. Haya ni matunda ya uongozi bora wa baraza la madiwani na mbunge wenu Mheshimiwa Jenista Mhagama, ambaye kwa kweli anawaheshimu sana. Angekuwa hawaheshimu, hizi fedha zingekuja hapa na bado tusingefanya chochote. Jenista oye!